Wenyeviti wetu wa serikali za mitaa wamechaguliwa 2019, lakini wanaishi kwa mazoea. Sasa nataka tukitoka hapa, wenyeviti wa serikali za mitaa wakaitishe mkutano mkuu na wawaambie wananchi mapato na matumizi. Nazungumza mimi pacha wa mwenyekiti wa mkoa, mimi ndio mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM wa taifa kutokea mkoa wa Dar es Salaam. Tusipofanya hivi 2024 mtatupa tabu. Twendeni tukaseme tumefanya moja mbili. Kama leo mabalozi wa mashina wapo, diwani amewasilisha utekelezaji wa ilani, tumepitisha, tumekubaliana. Sasa sisi tukawe mabalozi wazuri na katibu wa chama. Sasa tuna wajibu wa kutoka nje kwenda kuwaambia wananchi serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na mama yetu kipenzi Dr. Samia Suluhu Hassan, tumefanya moja kwenye miundombinu, tumefanya moja kwenye barabara, tumefanya hii kwenye zahanati, ili wananchi wajue serikali ya awamu ya sita imefanya nini. Tukikaa kimya, wananchi hawataelewa. Na ndio maana tangu tumeingia madarakani tumejaribu kurudisha na kuisimamia katiba ya Chama cha Mapinduzi kwamba kila diwani, mbunge wanatakiwa wawasilishe utekelezaji wa ilani kwenye kamati ya siasa, halmashauri kuu na mkutano mkuu, na baada ya hapo waende kwa wananchi wakawaambie. Na hili si ombi, ndio katiba yetu. Jamani, tumeelewana? Wenye viti wa serikali za mitaa tunawapenda sana, bado tunawahitaji. Twendeni tukafanye hii, wananchi waendelee kuwaamini na waendelee kukiamini Chama cha Mapinduzi.